Mwanafalsafa mmoja Lao Tzu Tao Te Ching, huyu ni Mchina, aliwahi kusema if you understand others you are smart. Ukiwafahamu watu ukawaelewa, wewe ni genius. If you understand yourself you are illuminated. Na ukijielewa wewe mwenyewe, umejiweka katika mwanga mkubwa sana. And if you overcome others you are powerful. Na kama ukiwatawala watu, wewe una nguvu kuliko wao. Akasema if you overcome yourself you have strength. Na wewe mwenyewe ukiweza kujitawala, wewe una nguvu mwenyewe. Akasema if you know how to be satisfied you are rich. Ukijitambua wewe mwenyewe namna ya kuridhika na ulichonacho, wewe ni tajiri. Alafu akasema if you can act with vigor you have a will. Ukifanya kazi kwa mzuka, kwa morali, basi wewe una strong will, yani una maamuzi makubwa. Akasema if you don't lose your objectives you can be long lasting. Na usipopoteza malengo yako ya kile unachotaka kufanya, basi utaweza kubaki katika msimamo wa kufanikiwa katika kile unachokifahamu. Alafu akasema if you die without loss you are eternal. Ukifariki bila kuwa na hasara yote, basi wewe ni wa milele. Subscribe, share, comment. Huyu ni mwanafalsafa mmoja anaitwa Lao Tzu Tao Te Ching. Huyu ni mwanafalsafa Mchina. Subscribe, share, comment. Utuambie unatupataje. Akasema tena kwamba a leader is best. Kiongozi ni yule ambaye ni kiongozi bora. When people barely know he exists, ni pale ambapo wanamtambua kwamba kweli kiongozi ni yule ambaye anaishi. Of a good leader who talks little, ni kiongozi yule anayeongea machache. When his work is done, his aim fulfilled. Kiongozi bora ni yule anayeongea machache na yale ambayo anayasema yanatekelezwa. Sasa they will say we did this ourselves. Anasema viongozi bora ni wale wanasema kwamba kama vitu vikifanyika basi, kama utakuwa ni kiongozi bora mwenye maneno machache, watu wako unaowatawala watasema tulifanya hivi na sio alifanya hivi, na yeye mwenyewe kama kiongozi atasema tulifanya hivi na sio nilifanya hivi. Subscribe. Akasema tena Lao Tzu Tao Te Ching, if you try to change it you will ruin it, try to hold it and you will lose it. Anasema ukijaribu kubadili kitu utakiharibu, lakini ukibaki nacho pia hivyo hivyo kilivyo utakikosa. Huyo ni mwanafalsafa Mchina. Anasema stop thinking and end your problems, kwamba acha kufikiria na maliza matatizo yako. What the difference between yes and no, kwamba usihangaike sana kutafuta tofauti ya ndio na hapana. What the difference between success and failure, usihangaike kutafuta tofauti ya kufanikiwa na kutofanikiwa. Must you value what others value, kwamba ni lazima uthamini kile ambacho wenzako wanathamini. Avoid what others avoid, na ukwepe kile ambacho wanakwepa wengine. How ridiculous, ni upumbavu gani? Basi amemaliza huyo mwana falsafa. Wanafalsafa mara nyingi sio wepesi kuelewa kile wanachofundisha. Subscribe, share, comment. Ni Libe TZ, darasa la falsafa.